Ndio.
Mimi nimefurahi leo kumuona Masele ndugu yetu, my brother hapa.
Ndio. Eh.
Yosso mwenyewe mtaalamu.
Ya kabisa.
Yosso Mashoti.
Yosso mishoti, yani wanakupiga shoti hadi shetani anaona wivu.
Mishoti mingi.
Au sio? Mimi namkubali, nakubali.
Hatari sana.
Unakumbuka sini yetu ambaye yani ile sini mpaka leo haisahauliki, sini gani? Hebu waambie wananchi.
Yeah. Okay, au sio?
Ya inye.
Yeah.
Ile sini ya inye ile.
Inyi.
Inye ndembwe ndembwe.
Nilifanya kazi moja na Kiwewe, damu yangu, mdogo wangu.
Ndio.
Ni miaka mingapi?
Miaka mingi mwanangu, 2000 na ngapi na 8 sio ile.
Na kwenye lango la jiji Kiwewe na Masele mliua nayo.
Sasa
Oya, lango la jiji tu, lango la jiji tu kama wahudumu.
Danje danje.
Oya, huyu yupo kwenye mikuku, mimi mhudumu.
Eh.
Ah, oya.
Eh.
sikiliza, nasikia damu yangu.
Danje danje.
Hiyo ilikuwa vipi?
Mm.
Hiyo ilikuwa ni nani? Ni Senga. Senga alikuja kula.
Senga na Shaboko.
Wakakanyaga kwetu.
Hatari sana.
Hiyo ni miaka mingi, watoto hawajui.
2008 hiyo.
Wa 2000 hawajui, watoto wa 2000 hawajui.
Mm. Si wajazaliwa bado.
Alafu sasa wewe ulikopo jikoni machief kuka. Wewe chief kuka upo kwenye hizo.
Wewe mhudumu ukadhulumiwa kule, ukaniita sasa nikaja.
Hatari.
Nani aliagiza? Alisema anataka nini?
Again.
Again. Yeye aliagiza nani ice.
Ice maji.
Pilipili, aliagiza pilipili na nini?
Kuna jamaa alikuwa anakula msosi pale pembeni, kuku nini minyama. Sasa yule jamaa akaniita mimi. Hey, again. Sasa huko wake Masai wanakunywa nani, wanakunywa maji.
Jamani, hizi tunazoongelea ni kazi ambazo tunazifanya, tunakumbushana.
Tunazifanya. Alafu ambazo ziliit sana.
Yeah.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa yule dada Msenga na Shaboko akasema, "Hey, again." Kwa hiyo mimi nikawaletea maji kwa mara ya pili.
Ukajua ageni?
Akasema mbona unatujaza tumbo?
Wakati wale mbona unatia chakula?
Wala chakula again hapo. Kwa mwisho wa siku akaanza kuleta utata. Utata nikasema isiwe shida, nikamleta kamanda.
Ndio.
Huyu alipofika auliza kuna nini?
Mm.
Ehe.
Kamanda kaingia.
Waambie nilichoharibu.
Oya, ilikuwa balaa pale.
Sasa kuna moja hiyo nyingine tulicheza ile pale nani yenye gwede gwede. Tukawa tunajaza tairi la nani tube, afa akapita mwanamke, kumbe tairi tumeliacha linajaa.
Tube ile.
Afa wakati huo ndio ulikuwa msimu wa nini unajua?
Eh.
Msimu wa mabomu Gongo la Mboto.
Wa mabomu ya Gongo la Mboto Mbagala.
Gongo la Mboto yuko.
Gongo la Mboto.
Likajaa lile, sisi tunamshangaa mwanamke likapasuka ile, tulitafutana pale wote.
Oya, tulitafutana.
Sisi si wenyewe tulikuwa tunaigiza, lakini kuna
Inye ikapotea tena.
Eh.
watu walikimbia.
Walikimbia na si wenyewe tulikimbia ile show.
Lakini sisi hapana, sisi tunaigiza sana, wenyewe sio wanakimbia.
Ukajua mabomu yamekuja huku.
Kumbe sisi tuko kazini.
Eh,
Lakini sisi tulikuwa tunasikilizia ule mlio lile pira lile.
Ukasema kama mkweli eh.
Tunasubiri likijaa likipasuka tu. Kazi yetu ni ngumu sana. Kusema kweli tunaomba mtu support kwa sababu
Oya.
Yeah.
kumchekesha mtu si masiara.
Sio kazi ndogo.
Sio kazi
Mtu
Sio kazi ndogo.
ndogo.
acheke ana mke wake ajui atakula nini.
Mm.
Inabidi kwamba unabidi utumie akili nyingi sana.
Sasa.
Paka tuko hapa kwanza tunaomba tumshukuru Mungu na Mungu anatupa uwezo huu mpaka
Alhamdulillah.
Na kuna kitu kinakuja, mimi na Masele hapa.
leo. Yeah.
Yeah.
Masele kinakuja, tupo na kidogo familia unaoiona hii.
Eh.
Kuna kitu kinakuja, si ndio eh?
Ndio.
Yeah.
Wakae mkao.
Na huyu niko ndugu yangu
Kaeni mkao wa kula.
Blaza wetu bwana,
Familia.
familia ambaye sasa hivi ndio
familia.
Familia.
huyu ni meneja atasimamia kila kitu,
Yeah.
Kila kitu.
promotion ambazo tunazofanya Masele Chakula.
Kila kitu. Kwa kaeni mkao wa kula, hiyo ngoma ni hiti sana.
Alafu hapa kuna meneja masoko.
Meneja masoko.
Yeah.
Yaani Ndoli Star.
Ndoli Star.
Yaani huyo tunasema kwenye masoko maana yake anajua soko la Buguruni.
Eh.
La Manzese.
La biashara zetu.
La,
Alafu meneja masoko huyu,
Tandika.
ubu Mabibo.
huyu meneja masoko huyu ni meneja wa kusimamia kwamba yeye kazi yetu kukaa kuangalia kina Masele nini kinachofanyika.
Nini kinachoendelea?
Alafu huyu ndo anatengeneza biashara. Yaani huyu sasa, huyu ndo anasema Masele una show Mtwara wapi, inafika kwa mheshimiwa, mheshimiwa anasema anapanga timu.
Sasa. Eh.
Lakini yani lazima kuna mwanzo, unafahamu, ambaye anatengeneza biashara.
Sasa.
Bila kusahau kuna mtu mmoja Yosso Mashoti.
Yeah. Yosso Mashoti.
Kokote njoo kwanza.
Yosso mwenyewe.
Unahitajika kwenye television.
Danje danje.
Ya, huyu
Yeah.
Nje kabisa kitoko.
Ya kidogo.
ni mdogo wangu ambaye yeye ndo anaweza kufanya kile ambacho nakiona Masele anapendeza katika
Kitoko.
Yes.
kazi ambazo anaziona zinafanyika vizuri.
Kabisa.
Kikubwa zaidi tunachokiomba sisi kwenu, samahani binadamu nimekosea kidogo kuongea, tunaongea sana mpaka tunakuwa tunachoka. Huyu ndo ambaye yeye anayefanya Masele uone yale yote anayoweza kuyafanya ukacheka wewe. Hiyo ndo kazi yake.
Cameraman.
Cameraman, director man anaitwa Yosso Mashoti.
Editor.
Ni kijana pekee sana Tanzania, ni mtoto mdogo tu, ana umri mdogo lakini ni mkubwa wa mwili.
Umri mdogo na mambo makubwa.
Makubwa.
Mambo yake
Yaani
Ya, sasa
hatari.
ukiona kichupa chochote kimeng'aa kinachohusiana na kazi zetu, Huyu mtu mkubwa sana ndo anayehusika.
Mastaa wengi, mastaa wengi wamepita hapa.
Bila kumsahau Nigeria,
Nigeria, Nigeria Kidogo.
Nigeria. Kidogo.
Naonyesha timu hapa.
Kidogo, huyu Nigeria. Hebu tupe Kinigeria.
Hello. My people, sorry, I was in the plane, aeroplane.
Yeah.
My name is Ogana Keza Kanja na Kwaza Waza Kwanki Kwara Kwaza brother.
Ana maana, anamaanisha kwamba watu wasiwaze.
Mwache.
Aendelee.
Anamaanisha kwamba watu wasiwaze.
You know, I came here for
Mbona mimi sionekani?
Huyo,
collaboration. You know, this guy is too small, too short, too.
Huyo.
Before I do Competition, competition,
Huyu anaitwa Kidogo. Production people
competition.